السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwafikia tupo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu tulionao, tukiwa tumekusanyikiwa na zama tatu ndio zote tukufu. Zama za kwanza ni zama za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zama za pili tuko katika yaumul jumua, na zama za tatu tuko katika salatul asri. Hizi zote zimekuja utukufu wake. Yaumul jumua, siku ya aljumua inajulikana kwamba idi ya Waislamu. Mayahudi na Manasara walivyosikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, leo nimeikamilisha dini yenu. Kusikia kauli kama hii, Mayahudi na Manasara wakatoa maneno haya, kwa kuwa lau aya hii ingeteremka kwetu sisi ndani ya Taurati ama ndani ya Injili, basi siku hii ya Aljumua tungeichukua kwetu sisi ni sikukuu. Kumbe tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake tayari ashawapa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Aljumua kwamba ni siku ya idi yao. Siku ya Aljumua ina saatul ijaba ndani yake. Mtu akiafikiwa nayo katika mchana huu akaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaafikiwa na saa hiyo, basi dua yake inakubaliwa. Ikawa ni saa imefichwa kama ilivyofichwa Lailatul Qadri. Yatakikana ili upate fadhila za Aljumua urauke kwenda msikitini, sunna ambayo imehamwa na Waislamu wakati tulionao, tukipendekezeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kwenda saa ya kwanza kana kwamba amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ngamia. Mwenye kwenda saa ya pili kama aliotoa sadaka ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ya yai. Kisha baada ya hapo malaika wanaondoka katika milango, wanakwenda kusikiliza hutuba, hawawaandiki tena wale ambao wamehudhuria kwa ile hisabu ya kurauka, lakini hisabu ya kuingia katika sala ni hisabu nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeitimiza neema yangu kwenu ninyi, si tu waraditu lakumul islama dina, nimeridhia kwenu ninyi kwamba huu Uislamu ndiyo dini. Hakuna dini iliyosuluhia kama dini ya Kiislamu. Hakuna dini yenye kutengeza mujtamaa kama dini ya Kiislamu. Tukitaka kufaulu tuingie katika Uislamu kafa, sisi wote, kutoka sisi na watoto wetu na wake zetu na jamii kwa ujumla. Ikishafuata vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tumefaulu. Saidina Umar akasema, mimi naijua siku hii, aya hii imeteremka siku gani, imeteremka mahali gani, na imeteremka saa gani. Akasema imeteremka siku ya Aljumua kama siku tulionayo, tena saa yake ni wakati wa alasri ulioapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal asri innal insana lafi khusri. Kwa nini kuapiwa zama za alasiri? Asema ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, kana kwamba mitume wote waliotangulia ni mchana mzima, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye yuko mwisho. Ikaonyesha sampuli hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii alyawma akmaltu lakum dinakum imemteremkia wakati wa alasiri, nayo ilikuwa katika viwanja vya Arafa katika Hijjatul Wadai. Sisi tuko katika Idi ya Waislamu, maala asafi shadid, kazi zitakikanazo katika yaumul jumua, mojawapo ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusoma surati al-Kahfi, kujikurubisha na sadaka, kwa sababu ni katika zama bora. Kwa hiyo tuna zama bora za Ramadhani, tuna zama bora za siku ya Aljumua, kisha tuna zama bora za wakati wa alasiri ambao wenyewe wanaita wakati wa kukamua. Ni wakati mchache, lakini una hisabu nzima, ili uhakimishe siku yako nzuri, kama tulivyozungumza wakati wa nyuma kwamba hii siku haina tofauti na chombo chako kizuri cha kuhifadhia vitu vyako. Kwa hiyo angalia ule mwisho wa siku yako utaifunga na kitu gani. Ndiyo wakaambiwa wanaleta istighfar, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa asubuhi na wakati wa mwisho ambao ni wakati wa jioni, na mambo yote huzingatiwa mwisho wake. Zama tulizonazo na utukufu wake, kazi zake. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tusomeni Qur'ani na kisha tujikurubishe na kila ambalo ni zuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika zama za Ramadhani ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Abi Huraira asema, utiyat ummati fi Ramadhan khamsu khisal, wamepewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani mambo matano wamepewa, hawakuomba. Na hii yahusu hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa, hakuomba, ambapo wengi waliomba. Nilitanguliza aya ilisomwa na Nabii Allah Musa alaihi salam akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Rabbi shrah li sadri, e Mola nifungue kifua changu. Yeye anaomba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aulizwa, alam nashrah laka sadraka, yani yeye ashapewa kabla ya kuomba. Ndiyo umma wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umma bora, nao umepewa pasina kuomba, ambapo umma wenyewe watakikana ujifahamu ni umma bora. Ubora wao uko katika mahali gani? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema wao kwa wao na wanakatazana maovu wao kwa wao. Basi ndiyo wanahakikisha ule utukufu walopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipewa utukufu na Mwenyezi Mungu ukashindwa kuutumia, basi ukipokonywa unapokonywa kabisa. Utiyati ummati fi Ramadhan khamsu khisal, wamepewa umma wangu bila kuomba mambo matano katika mwezi wa Ramadhani, akitaja harufu ya alofunga yapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Hii tulishaieleza nyuma. Kisha watastaghfiru lahumul malaika, malaika wanawatakia istighfar umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sharafu nyingine. Mtu ana kesi yake, ili apate msaada anatafuta wakili, anatafuta wenye pesa, anatafuta kadhaa ili waweze kumsaidia katika kesi yake. Umma huu bora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa usaidizi wa kuwatakia istighfar, ambayo ni moja katika waliopewa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano. Kwa maandalizi haya yote ndiyo Mtume Sallallahu alayhi wasallam akasema yuko mbali, yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man adraka Ramadhan, yule aloipata Ramadhani kisha asisamehewe, ikiwa yeye mwenyewe analeta istighfar, yeye mwenyewe anasoma Qur'ani, kisha na malaika wamsaidia katika kumwombea mtu kama huyu, sijui kwa nini asisamehewe na hali ya kuwa amejitahidi, kama tulivyoelezwa jana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kubadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wajibadilishe wao ndio wapate taufiki ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha malaika wake waweze kumletea, kumwombea istighfari huyu, lakini yupi? Yule ambaye amejifahamu mwenyewe analeta istighfar na anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema watastaghfiru lahumul malaika hatta yuftiru, mpaka saa ile wanafuturu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo malaika watakoma nao kuwaletea istighfar. Wakiwa mchana dua zao za kubaliwa, saa ya kufuturu dua zao za kubaliwa, na huku malaika wanawatakia istighfar. Wayuzainu Allahu kulla yawmin jannatahu. Isitoshe kufunguliwa milango ya pepo, kisha inapambwa pepo kwa sababu ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu katika mambo walopewa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo yapambwa kwa sababu yao. Hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu waende motoni, hataki watu waingie katika adhabu, ndiyo akawaletea Ramadhan, ndiyo akawapambia pepo, ndiyo akawawekea malaika wa kuwatakia istighfar, malaika ambao hawajui kitu maasi ni kitu gani, kwa sababu wao la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile walichoamrishwa. Kwa hiyo wao wenyewe ni watukufu, kisha wanatutakia istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka tutakubaliwa. Thumma yaqul yushaku ibadi as-salihun, tayari sasa wamefika karibu wale waja wangu wema waje waondokane na adha walizokuwa nazo katika dunia, kwa sababu binadamu akiwa katika dunia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu, shida. Tangu azaliwe mwanadamu anazaliwa na kiashirio cha kulia, kuonyesha anapopaelekea si mahali pazuri. Katika vituo anavyopitia mwanadamu vitano takriban, kutoka tumbo la mamake mpaka katika ardhi, mpaka kuingia kaburini, mpaka katika hisabu, mpaka kuingia katika pepo ama kuingia katika moto, basi anapitia kabadi, shida tofauti zinazompata katika dunia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa sasa wako karibu kuepukana na hizi shida zote, waje katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msaada mwingine. Kisha watusfadu maradata shayatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada mwingine anawapa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumuondoa shaitani, vile vitimbi vyao visiweze kutudhuru sisi. Shaitani alioapa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba la aghwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote isipokuwa waja wako wenye ikhlasi peke yao, lakini wote nitawaendea kuliani na kushotoni, mbele na nyuma, kiasi ambacho tunapewa mfano, kuna malaika wanaoitwa Haruta wa Marut walipewa mtihani wakashindwa katika mtihani wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia vitimbwi hivi vya huyu shaitan. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake anawafanya hawa wasiweze kuwaghilibu wanadamu ndani mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jambo la tano ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba wamepewa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayaghfir lahum fi akhiri laila, ikifika siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ambapo wageni tuliokuwa nao katika kumi la kwanza tumewakosa, kuna waliokuwa wanajitahidi tahidi kumi la pili hili, tukifika kumi la tatu watabakia wale waliokuweko wakati wa Shaaban, lakini wageni wa Ramadhani wote wameondoka. Sasa kuna siku ambayo al-umuru bi khawatimiha, mambo yote yanazingatiwa mwisho. Ile siku ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatangazia msamaha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni wapi? Ni wale ambao wameshikamana na Ramadhani kama ilivyofanywa, ilivyotekelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba akamwambia Rasulullah, ahiya Lailatul Qadri, kwani siku hiyo ya kusamehewa ndiyo hiyo siku ya Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, sio usiku huo, la, bali ni kama wafanyakazi wamefanya kazi yao, mwezi umemalizika. Mwezi ukimalizika, bila shaka wanalipwa mishahara yao, basi hawa pia wanapokea mshahara wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio usiku wa Lailatul Qadri, sio usiku wa cheo, bali huu ni usiku wa mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia neema na fadhila walizopewa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wao mipangilio wamepewa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka katika dunia hali ya kuwa amewaacha umma katika mahajjatul bayda, katika viwanja vyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake hauna tofauti na mchana wake. Hakuna wanalolitaka ndani mwa sheria ili waweze kuongokewa, ili waweze kutengea, ili waweze kufaulu. Hakuna alilolibakisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika uwanja huu uloteremka aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum, aliwauliza hal ballaghtu, je, nimefikisha ujumbe niliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema bala ya Rasulullah, kwani umefikisha ujumbe ya Rasulullah? Akarudia tena hal ballaghtu, nimefikisha? Akasema naam, la, ndiyo ya Rasulullah. Akasema Allahumma shahid, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba umma huu nimeufikisha katika hali hii. Wakawa na wasiwasi masahaba ya Rasulullah, sasa ukiondoka watuachia kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, nawaachia thakalaini, vizito viwili ambavyo mkishikamana navyo hivi basi hamtopotea, vitawaleta moja kwa moja mpaka haudhi, katika birika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabullahi wa itrati, ama kitabullahi. Wengine katika riwaya nyingine ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi zake, nyingine ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na aila yake, kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho kimeshikilia tangu wakati huo na mpaka wakati tunao na unaoendelea, wameshikamana na vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twataka kutengea, tuna Qur'ani. Wasokuwa Waislamu wanashangaa kwamba ninyi aidha hii Qur'ani iwe ni ya ukweli ama nyinyi muwe ni waongo, ama nyinyi niwe muwe ni wa kweli, hii Qur'ani iwe ni ya uongo. Haiwezekani nuru tatu kisha muwe katika maisha yasiyopendeza. Mna nuru ya kwanza Qur'an, mna nuru ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mna nuru ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ni nuru, anawamulika hawa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru, awaongoze hawa Waislamu. Kisha Qur'ani mlionayo ni nuru, kisha muwe ninyi hamkufaulu, ninyi hamtofaulu, basi itakuwa ni miujiza. Lakini sababu za kufaulu tunazo, lakini tuko tayari. Kama tuko tayari tutafaulu, Na kama hatuko tayari, basi tutabakia kutofaulu. Hapa tulipofika ndiyo tumefika. Nafasi iliyobakia tuwaachie wenyewe insha Allah, warekebishe pa kurekebisha, wanyooshe pa kunyooshwa. Hapa sisi tumefika mwisho insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Katika tuliyoyasikia yote ni maneno muhimu ambayo ni maneno yatokamana na Qur'ani na hadithi. Hapa tukikaa kwenye msikiti tusisahau kuwa tuko kwenye ibada. Kule kukaa tu kwenye msikiti ukiwa umenuia itikafu, mpaka unuie, kusudie, kwa sababu watu hulipwa kulingana na nia zao. Innamal a'malu binniyat, hakika si lingine matendo yote hulipwa kulingana na vile unavyokusudia. Umeingia msikitini, weka nia, kusudia kwamba nimekusudia kukaa katika msikiti huu wa Sarigoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka wakati wa kutoka ama wakati fulani, utakuwa wewe wapata thawabu, walipwa. Njia za kufaulu ummati Muhammad zimefanyiwa wepesi sana, yaani wamewekewa njia nyingi za kufaulu katika kupata daraja za Mwenyezi Mungu, kupata malipo, kupata thawabu, kwa sababu umri wao pia ukiangalia umri wao na umri wa umma uliowatangulia, umri wa ummati Muhammad ni mdogo. Umma uliopita wana umri mrefu, walikuwa wakiishi watu miaka 300, miaka 500, miaka 1000, miaka na miaka. Na wote hao walioishi miaka mingi kana kwamba hawakuweko. Sasa hivi husikia majina tu, tutataja majina yao, habari zao, waliokuwa na nguvu, walioishi miaka mingi, walioishi wakiwa na pesa, kina Karuni na wengineo, wote wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanaendelea kuhukumiwa. Kwa nini? Wewe ukifa usidhani utakuwa na nafasi ya kupumzika. Ukifa waanza kupata matokeo ya yale uliotoka nayo. Na ummati Muhammad ni umma wote wataingia mbele yao ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu mtu wa kwanza atakayekufungua mlango wa janna ni mtume mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, huwa nabiyul a'zam. Sisi tumetukuka, tumepata utukufu kwa sababu ya cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad. Ndio na sisi umma Muhammad tumekuwa umma bora kuliko umma ziliotangulia. Kwa kupendwa tukafanyiwa nafasi hii, kasikia amepewa mambo matano, pewa nafasi ummati Muhammad, wakifanya jambo moja ulipo double. Zile swala zilikuwa tuziswali swala 50, Mwenyezi Mungu kutuhurumia zikapunguzwa mpaka akazifanya 5, lakini kwa vile twapendwa ummati Muhammad twalipwa kama ambaye twaswali swala 50 vile vile, kwa sababu imekuwa moja swala moja twalipwa mara 10, 10 mara 5 imekuja 50. Kwa kusaidiwa ummati Muhammad na kupendwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha wewe hutaki kumpenda mtume wako, utakuwa una imani kweli? Huna imani. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hawi na imani mmoja wenu kabisa mpaka niwe mimi Muhammad, Mtume Muhammad, napendekeza zaidi kwake yeye min nafsihi, kuliko nafsi yake, wa waladihi, kuliko watoto wake, wa ahli, na watu wake, wa mali, na kuliko mali yake, wa nasi ajmain, kuliko watu wote. Yani mtume kwanza kuliko kila kitu.
Umweke mbele katika maamuzi yako, mahaba yako, mapenzi yako. Hapo ndio utakuwa wewe una imani ya kumpenda, ya wakati umekuwa na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar bin Khattab aliposema mimi nakupenda ya Rasulullah kuliko kila kitu, kuliko mali yangu, kuliko watoto wangu, kuliko, lakini ila hapo kwenye nafsi yako ndo kidogo, maanake wewe niwe kwanza, maanake nikuweke wewe ama na, akawa kwanza aipenda nafsi yake kuliko nafsi. Mtume akamwambia bado ya Umar, bado hujakamilika, hujakuwa na imani. Basi akaamua kwa moyo wake wote ndani, akasema sasa ya Rasulullah, nakupenda kuliko nafsi yako. Akamwambia basi sasa imani yako ndio imekamilika. Hii hatuna budi na Mtume, lazima tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatutambui kwamba tumepata nafasi kubwa kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Yeye alikuwa atupenda umati wake saa zote, yeye hamu yake kubwa ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kawa nawaombea. Na maana sisi hatukuangamizwa, ilingekuwa sisi sahihi hatuko tena, ingekuwa tushaisha sisi. Kwa nini? Kwa sababu kaumu zilizotutangulia ziliangamizwa kwa makosa yao. Kaumu Lut imeangamizwa kwa sababu ya kufanya vitendo mume kwa mume, mpaka mke kwa mke. Ndio hizi ambazo zitakupitishwa sasa dunia ya mwisho. Uchafu huu ulianza mapema, hata watakuuregesha. Ndio ambiwa kila Uislamu, kila zama zikija za mwisho, kila zama zikija za mwisho huwa ni mbaya zaidi kuliko zile zilizopita. Kila zama zikija zingine, basi zile zilizopita mtasema afadhali wakati uliopita kuliko huu tulionao. Hata kimaisha imekuwa na tabia hiyo. Mtasema afadhali rais aliyopita, kulikuwa kuna afadhali kuliko rais tulionao. Yani enda hivyo, kila ajaye huwa wewe dhani huyu atakuwa ndio atakuwa na matatizo zaidi kuliko yule aliyopita. Enda hivyo, enda hivyo, sababu dunia enda ikiisha, na kila ikikurubia kuisha mambo yake huwa ni matatizo kuendelea. Sasa bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza ni mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Sasa ndio ukaona jahiliyatul ula yataka kurudi kitutu. Kwanza yenyewe dhambi zote sasa hivi umma huu uko nazo. Kaumu Luti iko, zinaa iko, kusengenya iko, kudhulumiana kuko. Kwanza hizo dhulma katika zama za mwisho ndio zatabiriwa kwamba zitakuwa nyingi sana, mpaka akija Saidina Mahdi Almuntadhar ajala Allahu farajahu, huyu ni katika vitukuu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio atakuja mwisho. Akija ataupata ulimwengu waqad muliat dhulman wa jawra, umejaa dhulma ulimwengu. Yeye sasa anafanya kazi kubwa ya kuregesha katika hali yake ya imani jinsi ilivyokuwa na wakati wa maswahaba. Umma huu umependwa, na utaona katika kupendwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuombea usiangamizwe umma huu kama ulivyokuwa ukiangamizwa umma uliokuwa kabla yako, kwa sababu walikuwa wakifanya dhambi wakichukuliwa hatua hapo kwa hapo, wakiombewa. Mfano Nabii Allah Lut alipokuwa amejaribu kupambana na kaumu zake wakashindwa, yani wale kaumu zake wakamkataa, mpaka akamwambia lana, tutakupiga mawe bwana, lao si watu wako wewe toka bwana, wewe toka, akhrijuhu min qaryatikum, in akhrijuhu min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Wale jamaa sema watoeni hao wajifanya watakatifu, Lut na watu wake, watoeni katika mji, watu wache na mambo yetu tuponde raha. Ndio leo wenyewe waendelea kuambia kuponda raha kufa kwaja kwa kama hayawani. Sasa kaumu Lut, Mwenyezi Mungu alichukua hatua, akaleta na malaika wakaja kwa sura za watu wakajibadilisha barobaro, walikuja kwa sura za barobaro, wazuri warembo.
Ndio walipokuja wale malaika, walikuja kwa sura hizo. Sasa na yote ni Ibilisi na kufuata hawa ya nafsi. Aliweza kuwafanya wale watu ambao kama hayawani. Qur'ani mpaka yawaambia kwa njia ya kustaajabu, atatuna dhukurana, mwawafuata wanaume na mwawacha yale ambayo Mungu amewawekea wanawake. Yaani nyinyi mmeleta dhambi. Qur'ani katika nyingine inaambia masabaqakum biha min ahadi min hakuna walio ilikuwa hakujawahi watu hawajawahi kufanya zile dhambi, zilianzwa na hawa kaumu. Lakini hawa kaumu walikuja kuangamizwa, na katika kuangamizwa kwao walikuwa namna hii. Hawa malaika walipokuja kwa sura za barobaro, tayari wale watu majambazi wale mabashi walikuwa wakiwatongoza, wakaka waambia Nuhu, tuachie hawa bwana wageni, nasikia kuna wageni wazuri. Na aliotoa leakage ni mke wake Nuhu. Wafuata wale, manake alikuwa hajaamini yule mke wake Nuhu alikuwa si mtu mzuri, ndio naye aliangamizwa, aliwekwa katika grupu ya usione ajabu hati mtu akwambia huyu huwaje wewe ni mtu mzuri kisha mke wake huenda vibaya huyo, au mwanamke mchaji Mungu kaja kabahatika kaolewa na jihuni. Haiwezekani huyu mwanamke si mchaji Mungu, maanake kawaida mbaya huolewa na mbaya na mzuri huolewa na, kuna huo ufahamu katika baadhi ya watu. Sasa hizi aya zathibitisha kwamba yawezekana ikatokea mitihani namna hiyo, mbaya kamuoa mzuri au mzuri kaolewa na mbaya. Nabii Lut ni mtu mzuri, ni nabii, katika viumbe bora ni manabii, lakini kaoa mwanamke ambaye hakujua atakuwa na mitihani kama hii. Mwanamke mwenyewe ndio toa leakage, wewe kumkuja vitu vizuri huko, wacha kusumbuliwa bwana, ubishiwa, fuatwa nini. Wale malaika akamwambia Lut, usipanic, sisi ni malaika, tumetuma kuja kumalizana na hichi kijiji. Stori yake ishaisha, toka wewe na watu wako alfajiri asubuhi, kwani asubuhi siko karibu? Basi wewe utatoka na usiangalie nyuma, ukimbie, sababu utataka kumalizana na hichi kijiji, kitalepuliwa hiki leo asubuhi. Ndio maagano yetu. Alaysa subhu biqarib, asubuhi kwani si iko karibu tu, masaa ya kuhesabu. Hapa Nabii Allah Lut akatuliza kidogo, alikuwa anapata dhiki sana, mpaka akawaambia wale watu, jamanini, msiniaibisheni na wageni wangu, nyinyi chukueni hawa wanawake banati zangu nini, waoweni, lakini mwafuata wale wakamwambia, wewe tuliza bwana, nakuona umepata dhiki sana, sisi tumeletwa kwa ajili ya kuwamaliza hawa watu. Hakuna, ndio amri ikaja, kikatukuliwa kile. Kwanza walinyeshiwa mvua ya moto na yani walipata shida sana. Kisha kile kijiji kikachukuliwa kikapaishwa juu mpaka mbinguni, kikafunikwa namna ni kikawa hakuna chochote. Walisagwa sagwa wale watu kwa sababu ya matendo yao. Na ukiangalia manabii kadha wa kadha, wengine waliangamizwa kwa bahari, Qaumu Nuh waliangamizwa kwa maji. Nabii Allah Nuh hakuweza kuvumilia, alimwambia Mwenyezi Mungu, malize hao, wamenichokesha, nimeshindwa. Ampata wafuasi kidogo, miaka 1000 takriban, wama amana maahu illa qalil, walioamini ni wachache tu. Lakini akamwambia Mwenyezi Mungu, hawa usiwabakishe, innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, hawa wakibaki watawapoteza na wengine hawa, wala na mpaka watakao kuwazaa watawazaa wabaya. Hawa nyoka uzaa nyoka, nyoka uzaa simba, uzaa nyoka sawa. Sasa Mwenyezi Mungu akamkubalia nao wakaangamizwa. Kila kaumu walikuwa wakiangamizwa kwa makosa yao, kila kaumu walikuwa wakiangamizwa kwa makosa yao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja mwisho akawa na afikiria, sije na hao watu wangu wakafagiliwa kama walivyokuwa wameondolewa wale umma waliotangulia, kawaombea. Basi Mwenyezi Mungu asema tawaadhibu tu kwa makosa yao.
Bali tuna zingine za ziada ambazo wao labda walikuwa hawana. Hivi sasa watu waishi mpaka na majibu waweka Ulaya huko, watu ameweka, mtu ameweka jibo dogi ndio bwanake, hataki machezo, sema sitaki au binadamu wasumbua, wacha nidili na hayawani tu. Mambo yamefika mahali pabaya hivi sasa, pabaya sana, dhulma, uchafu, zina, unafiki, yani sengenyaji, liwati, mke kwa mke, wataka kuhalalishwa. Huko kuna makanisa waozeshwa watu dhahir shahir, John kamuoa kama khalas, yaendelea hayo. Lakini mbona hawamalizwi? Mbona Mwenyezi Mungu haangamizi, hafagilii, haondoi kama alivyoondoa umma uliotangulia? Kwa sababu hawa wako kwenye maeneo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio iliyowasaidia Prophet Muhammad peke yake. Lakini watalipwa, sote wataachwa siku ya kutolewa roho zao, wakifa watakwenda kujionea yale walioyafanya, watajuta kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Ummati Muhammad uliombewa, hiyo ndio sababu. Ingekuwa tumeshawalizwa, hakuna tena watu sasa hivi. Mwenyezi Mungu asa kuleta viumbe vingine, akatoondoa binadamu wote, kaleta vingine, fanya atakalo yeye. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Ummati Muhammad una sharafu nyingi katika faida waliopewa umma huu. Sasa umma, kuna umma ulioamini, ummatu da'wa, kuna na umma ambao haujaamini, lakini uko kwenye ummati Muhammad. Sasa wale ambao hawajaamini wako kwenye mwavuli umbrella. Wakiamini watapata usalama wa milele. Wakimwamini Muhammad wamepata usalama wa milele duniani na akhera, wamefaulu. Wasipomwamini watateseka baada ya kufa. Lazima wamwamini, ndio salama yao. Umma huu umepata nafasi ya kupewa Lailatul Qadri katika Ramadhani, ambayo ule usiku mmoja ukikupitia Lailatul Qadri na wewe uko katika ibada ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 kama tunavyoelezewa kila mara. Hiyo yote ni kusaidiwa umma huu, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu miaka 85 ukiipata kwa siku moja nyongeza kama hiyo, labda wewe mwenyewe umebakisha mwezi mmoja tu utakufa, umeongezewa bonus 85 years, 83 years. Hiyo ni zawadi ya kama waandikiwa umefanya matendo mazuri kwa muda wa miaka 83. Lau Lailatul Qadri itapita ikupate wewe katika hali nzuri ya kumuridhisha Mola ya ibada. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. La